SMZ. Baada ya shughuli hiyo, shughuli itakayofuata ni kuapisha ambayo
Wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Masoud Othman Masoud, waheshimiwa viongozi wakuu wa serikali mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kuwavisha vyeo makamanda wateule wa vikosi vya idara maalum za SMZ. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimuite mbele yako kamanda mteule wa kikosi cha KMKM Kanali Azan Hassan Msingiri ili umvishe cheo cha komodoo pamoja na kofia yake. Kanali Msingiri, karibu. Anayefuata ni kamanda mteule Kanali Daima, karibu. Naomba umvishe cheo cha kamishna wa zimamoto pamoja na kofia yake.
Rais, na wa mwisho ni kamanda mteule.
Commodore Azana Hassan Msingiri.
Mimi Komodoo Azana Hassan Msingiri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Komodoo Azana Hassan Msingiri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba nitamtumikia Rais kwa moyo wangu wote na kwa muda wote nitakaokuwa katika kazi zangu za mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Zanzibar, na kwamba nitatii, nitaheshimu na nitatekeleza sheria, amri, kanuni zote za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na kutii na kutekeleza amri na maagizo mengine nitakayopewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa ni kamanda mkuu wa majeshi, akiwa ni kamanda mkuu wa idara maalum, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, Nitaitii na kuitekeleza katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Kanali Makame Abdallah Daima naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba nitamtumikia Rais kwa moyo wangu wote, na kwamba muda wote nitakaokuwa katika kazi zangu za mkuu wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, na kwamba nitatii, nitaiheshimu na nitaitekeleza sheria, amri na kanuni zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kutii na kutekeleza amri na maagizo mengine nitakayopewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ni kamanda mkuu wa
Kamishna Rashid Mzee.
Kamishna Rashid Mzee Abdalla, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Kamishna Rashid Mzee Abdalla naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba nitamtumikia Rais kwa moyo wangu wote na kwa muda wote nitakaokuwa katika kazi zangu za kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokoaji Zanzibar, na kwamba nitatii, nitaheshimu na nitatekeleza sheria, amri na kanuni zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kutii na kutekeleza amri na maagizo mengine nitayopewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwa ni kamanda mkuu wa idara maalum, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Luteni Kanali Burhani Zuberi Nassor naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Luteni Kanali Burhani Zuberi Nassor naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Uratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya, na kwamba na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Kamishna Khamis Bakari Khamis naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Kamishna Khamis Bakari Khamis naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kwamba nitamtumikia Rais kwa moyo wangu wote, na kwamba na kwa muda wote nitakaokuwa katika kazi zangu za kamishna wa vyuo vya mafunzo Zanzibar, na kwamba nitatii, nitaheshimu na nitatekeleza sheria, amri na kanuni zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kutii na kutekeleza amri na maagizo mengine nitakayopewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ni kamanda mkuu wa idara maalum, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi ACP Ahmed Hamisi Makarani naapa kwamba nitailinda, nitaitii na nitaitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi ACP Ahmed Hamisi Makarani naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar bila kushawishiwa, hofu, pendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi ACP Ahmed Hamisi Makarani naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Musa Kombo Bakari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Musa Kombo Bakari naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
This